Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo lingine lenye kutufanya tuwe ni wenye kusahau ibada ambazo kwamba tulizokuwa tukifanya katika Ramadhani ni mtu alibtiadu anil ajwail imaniya, ni mtu kukalia kando au kuepuka makawanja ya wenye imani au makawanja mema. Siku zote twafahamu sisi imani huzidi na kupungua. Inazidi wakati unaposhikamana na mambo ya kumridhisha Allah au moyo wako unapofungamana na Allah jalla jalalu, na upungua wakati moyo wako unapoutoa kwa Allah jalla jalalu. Sasa hapo utapata kwamba unapokaa na watu wema, wale wema hukupelekea imani yako ikawa yazidi, kwa kuwa wao hukufundisha namna ya kumkumbuka Allah. Unapokaa na watu wabaya, imani yako yapungua, kwa kuwa wao hukutoa katika malengo ya ibada. Ndio utapata hata kile kisa ya yule mtu aliyeua watu 99 akaongeza na 100, yule ambaye kwamba aliyeulizwa mwisho namna ya kupata toba akamwambia, toka katika ardhi ambayo kwamba ulikuwa unaua wewe, nenda ardhi fulani, kuna watu wema, wao ndio watakusababisha wewe upate toba, japokuwa walikufa njiani. Lakini utapata walikuwa wanaelekezana kwamba makawanja ya imani ndio hukufanya wewe ukamjua Allah, makawanja mabaya ndio kufanya wewe umsahau Allah. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake alitupa khairul biqai almasajid wa sharrul biqai alaswaq. Mabora ya kawanja ni misikiti. Ukaenda msikitini huswali, wasoma Qur'ani, waleta adhkar, wafanya itikafu, kwamba ni makawanja bora yenye kuzidishia wewe imani. Na makawanja maovu ni sokoni, kwa sababu ukienda upata matusi, upata kila aina maana, hukufanya wewe imani yako ikafanyaje, ikapungua. Sasa kwamba tulipoacha kukaa katika makawanja na viwanja na kutegemea kukaribia kwa watu wema, ndio ibada zetu tukazisahau, tukaingia katika mambo maovu, kwa sababu vile vikao ambavyo kwamba tunavokaa ni walaji bangi, ni wavutaji bangi, ni walaji miraa, ni wanywaji mnazi, ni wale, kila kitu, na tukawa sisi tuwafungamana na wao, ndio tukasahau kufanya ibada. Wengi leo ukiwauliza mbona umeacha kufanya ibada, kwambia nimekaa na rafiki yangu yule miraa na amenipa mimi na miraa, amenipa na mimi miraa, na kana rafiki yangu avuta bangi amenipa na mimi na bangi. Ndio utaona kwamba waacha kufanya ibada kwa ule urafiki ambao kwamba anaokaa na yeye. Kwa hivyo alibtiadu anil biqa, yani alajwa'i imani ni moja katika chanzo cha kufanya sisi tumsahau Allah, tuache ibada tulizokuwa tukifanya Ramadhani. Tunapotaka kufanya ibada tushikamane na watu wema, tukae na watu ambao kwamba wanamtambua Allah, kwa sababu kuna watu ukikaa na wao ukiwaona tu humkumbuka Allah. Inna lillahi rijalan idha ru dhukira Allah, Mwenyezi Mungu ana watu wakionekaniwa wale watu hukumbuka Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo mmoja lenye kuchangia ni kule kuepukana na makawanja yenye imani, kushikamana na makawanja mabovu. Yale makawanja mabovu yakatupelekea sisi tuache ibada, tushikamane na maovu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tupate ufahamu wa kufungamana na makawanja mema ili tuweze kubaki katika ibada zake ambazo kama alituletea. Asallallahu qatakum ila liqa wa shukran jazilan wa salamu alaikum wa la afwa minkum.